Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. An Sha'bi an Jarir annahu sami'ahu yaqulu ayyuma 'abdin abaqa min mawalihi faqad kafara hatta yarji'a ilayhim. Qala Mansur qad wallahi ruya 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam walakinni akrahu an yurwa 'anni hahuna bil Basra. An Jarir radiyallahu anhu 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha abaqa al-'abdu lam tuqbal lahu salatun. Inshallah leo tutaanza kusoma mlango wa 37, mlango unaozungumzia kuhusu idha abaqa al-abdu fahuwa kufrun, ani anapo toroka mtumwa kutoka kwa mmiliki wake anayemmiliki, fahuwa kufrun, tendo hilo lake alilofanya kitakuwa ni kitendo cha ukafiri. Ani Sha'bi, hadithi inayotokamana na Sha'bi, an Jaririn, kutoka kwa Jarir, annahu sami'ahu, ya kuwa yeye alimsikia, yakulu, akisema, ayuma abdin, mtumwa yeyote, abaka, atakaye toroka, min mawalihi, kutoka kwa wale wamiliki wake, faqad kafara, atakuwa amekufuru, hatta yarji'a ilayhim, mpaka atakaporejea kwao. Qala Mansur, anasema Mansur, qad wallahi ruya anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika na hapa na Allah maneno haya yamepokewa kutoka kwa mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Walakini, lakini mimi, akrahu an yurwa anni, nachukia yapokewe kutoka kwangu, hahuna bil Basra, hapa hapa katika mji wa Basra. Hadithi inayofuatia ni hadithi an Jarir radhiyallahu anhu, kutoka Jarir radhi za Allah ziwe yake, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka mtume rehma na amani ziwe yake, qala, alisema, idha abaqa al-abdu, pindi atakapo toroka mtumwa akawa ametoroka kutoka kwa wamiliki wake, lam tuqbal lahu salatun, hatokubaliwa kutoka kwake swala yoyote. Lam tuqbal lahu salatun, haitokubaliwa kutoka kwake swala yoyote kwa sababu ya kutoroka kwake. Hadithi hizi mbili ni hadithi ambazo zinazungumzia mambo ambayo ni muhimu kuyafafanua, makusudi yake ni nini. Jambo la kwanza ni ukafiri wa huyu mtumwa. Kwa nini akufuru? Kwa kuwa tu ametoroka na akawa amekimbia kutoka kwa yule aliyekuwa na mmiliki. Na jambo la pili ni kuwa kwa nini swala yake isikubaliwe baada ya kuwa ashatoroka kutoka kwa waliokuwa wakimiliki. Kwa hiyo kuna makusudio ya haya maneno mawili. Qala al-Imamu Nawawi, anasema Imamu Nawawi, maanahu, maana yake, huwa min a'mali al-kuffar, Kule kutoroka kutoka kwa mmiliki wake ni katika matendo ya makafiri, wa akhlaqul jahiliya, na pia ni katika matendo ya kijahilia, yani yaliyokuwa akifanywa na watu katika zama za ujahilia. Pili, sababu ya Mtume kusema kuwa atakayefanya hivyo atakuwa amekufuru, maana yake au makusudi yake ni kuwa annahu yuaddi ila al-kufri, ya kuwa kitendo hicho cha mtumwa kukimbia kutoka kwa wamiliki wake ni kitendo kinachopelekea kwa ukafiri. Lakini swali ni kuwa sasa, je, ukafiri huo utakuwa ni ukafiri wa kivipi? Akasema kuwa annahu kufuru neema, ya kuwa huo ukafiri utakuwa ni ukafiri wa kukufuru na kukanusha neema, wal ihsan, na ile ihsani na fadhila ambayo alikuwa akifanyiwa na wao wanaomiliki. Lakini kauli ya nne, Maulama akasema kuwa makusudio ya kukufuru hapa anna dhalika, ya kuwa huo kafiri fil mustahil, ni kwa yule atakayekuwa amehalalisha hicho kitendo, licha ya kuwa ni kitendo ambacho si halali, basi huyu atakuwa amekufuru kwa kuhalalisha jambo ambalo ni kinyume na sheria. Waqala Almunawi, anasema Almunawi kwenye kitabu chake cha Faidhul Qadir, ay kafara ni'matal mawali wa sataraha wa lam yaqum bihaqqiha wa yastamiru hadha alhalu hatta yarji'a. Anasema Almunawi rahimahullahu ta'ala ya kuwa Mtume aliposema kuwa atakayefanya hivyo atakuwa amekufuru, akasema maana yake ay kafara ni'mata almawali, atakuwa amekufuru ile neema kutoka kwa wale wamiliki wake, wasataraha, na akawa amestiri, ani kama ataki kabisa ionekane, walam yakum bihaqiha, na takuwa hajasimama kwa kuitekelezea haki yake ile neema. Wayastamiru hadha alhalu, na kisha hali hiyo ya kuwa atakuwa amekufuru itakuwa inaendelea kwake hata yarjia, mpaka atakaporejea, mpaka atakaporejea ndipo atakuwa sasa katika hali inayokubalika. Kwa jambo hili la kukimbia mtu ambaye ni mtumwa kutoka kwa anayemmiliki na alikuwa amemmiliki kihalali ni jambo ambalo halikubaliki kisheria. Kwa hivyo ina maana kuwa kwa vile sheria imeweka taratibu ambazo zinamfanya mpaka huyu mtumwa awe huru, basi ni vizuri mtumwa huyo kutumia taratibu hizo, ili ndio awe huru kwa taratibu zinazokubalika kisheria, na wala si kutoroka na akawa ameacha kupata zile taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hivyo kwa maana hiyo maulama hapa wametofautiana kuhusu makusudio ya ukafiri hapa. Kwa hivyo wakasema kama alivyosema Mnawi ya kuwa hapo Mtume hakukusudia ukafiri, bali alikusudia kuwa hayo ni katika matendo ya makafiri na ni katika matendo ya watu wa jahilia ambao ndio makafiri hao. Lakini pia tafsiri nyingine wakasema kuwa si kuwa ni ukafiri, bali ni kuwa kitendo hicho kinapelekea kwa ukafiri. Lakini sasa baada ya hapo wakatofautiana kuhusu huu ukafiri ambao ukifanya hivyo jambo kitendo hicho kinakupelekea katika ukafiri huo, ni ukafiri wa kivipi? Sasa baadhi wakasema kuwa huo utakuwa ni ukafiri lakini kufuru neema, kufuru neema.
Lakini wengine wakasema kuwa huu ukafiri utakuwa ni ukafiri na sababu yake itakuwa si kufuru neema, bali ni kuwa ni kufuru kwa sababu ya kuhalalisha jambo ambalo ni haramu. Tutajua ya kuwa ile aya Allah aliposema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, hiyo aya Mtume alipomsomea Adi akasema, kwa sababu yeye kabla ya kusilimu alikuwa ni katika ahlul kitab, akasema sisi tulikuwa hatuwafanyi wale viongozi wetu wa makanisa kuwa ndio miungu na tulikuwa tuwaabudu, mbona hii inasema hivyo? Sasa Mtume akamfafanulia, Mtume akamuuliza, hivi si walikuwa wale wakiwahalalishia vitu ambavyo ni haramu kisheria na mnawakubalia? Akasema ndiyo. Na kisha pia Mtume akamuuliza, je, kinyume chake pia si walikuwa wakiwaharamishia vitu ambavyo ni halali kisheria na mnawakubalia na mnawatii? Akasema ndiyo. Mtume akamwambia, fadhalika fatilka ibadatuhum, basi hiyo ndio maana ya kuabudu kwao. Kwa ina maana kuwa yeyote atakayehalalisha jambo ambalo ni haramu kisheria, huyo atakuwa amefanya jambo la ukafiri, na yule atakaye muafiki na kumtii na kumuunga mkono kwa jambo lake hilo, pia atakuwa yeye ni hivyo hivyo kafiri. Sasa baadhi ya maulama wakasema hiyo ndio makusudio ya ukafiri na ndio sababu ya ukafiri hapo. Ama jambo la pili ambalo limesema kwa hadithi inayofuatia, na jambo lenyewe ni kuwa hatokubaliwa swala yake. Hadithi ya pili nasema idha abaqa al-abdu lam tuqbal lahu salatun. Je, makusudio ni nini? Kauluhu, kauli yake Mtume, lam tuqbal lahu salatun, qila alhadithu mahmulu ala almustahilli lilhurubi fayakfuru wala tuqbal salatuhu wala ghayruha min alibadat wa dhukira as-salatu li'idhamiha. Kwa hapa ni kuwa yule hadithi inachukuliwa kwa yule atakayehalalisha kitendo cha kukimbia na kutoroka kutoka kwa mmiliki wake. Kwa kufanya kwake hivyo atakuwa amekufuru, na kwa kuwa atakufuru basi itakuwa ndio sababu ya kutokubaliwa swala yake. Na hapa si swala peke yake, bali ni ibada zake zote, kwa sababu kafiri ibada zake hazikubaliwi. Lakini swala ikatajwa kwa sababu ya utukufu wake, ndio sababu swala ikatajwa, lakini kusudio lake ni ibada zote ni kuwa hazikubaliwi, kwa kuwa yeye tayari atakuwa ashakufuru. Waqila alhadithu yashmalu almustahil wa ghayrahu, alhadithu yashmalu almustahilla wa ghayrahu. Lakini wengine wakasema kuwa hadithi hii inaenea na kukusanya yule atakayehalalisha kitendo hicho na ambaye hatohalalisha. Wala yalzamu min adami qabuli amalin adamu siha. Na kwa maana hiyo sasa hapa Mtume aliposema ya kuwa swala yake haikubaliwi, haikumaanisha kuwa swala yake si sahihi, bali anasema kuwa inawezekana ibada isikubaliwe licha ya kuwa ni sahihi. Fasalatuhu, kwa hivyo ina maana kuwa swala yake sahihatun, itakuwa ni sahihi, walakinaha ghairu maqbula, lakini itakuwa haikubaliwi. Na jambo hili ni jambo ambalo si kwa kosa hili peke yake la kukimbia mtumwa kutoka kwa wamiliki wake, bali hata tunajua ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kwa yeyote ambaye ataenda kwa kuhani ama araf, Mtume anasema man ata kahinan au arafan lam tuqbal salatuhu 40 yawman. Hiyo ni kwa yule ambaye ataenda kwa kuhani lakini asimswadikishe, lakini alikuwa ameenda kwake kwa lengo la kuwa atafute utatuzi wa shida yake ama apate faida huko, lakini alipoenda, wakati mwingine utokea hivyo, Hao watu ambao waenda kwa waganga, si kila mwenye kwenda kwa mganga huwa anaamini mambo ya uganga. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaenda kwa mganga mwingine akakudanganya waziwazi, mpaka hata kama ulikuwa hauna akili ukuona kuwa hapana, hii nayo hapana, imekuwa too much, mimi sikubali hii. Ingawa sasa lakini bado ana ile imani ya uganga, itabidi aseme kuwa haya hapana, wacha niende kwa mwingine. Itabidi aache. Kwa hivyo akumwamini, akaenda kwa mwingine, akaona huyu hayuko sawa huyu. Ama wakati mwingine yawezekana ukashindwa kumwamini na ukashindwa kutekeleza mambo yake kwa sababu ya kuwa labda amekuwekea masharti mengi, mpaka na kuwa hapana, haya yatanishinda, kwa mimi haya siyakubali, wacha niende kwa mwingine, angalau naweza kupata nafuu kidogo. Sasa Mtume anasema yeyote ambaye ataenda kwa kuhani kisha asimsadikishe, swala zake siku 40 hazikubaliwi, hakuamini. Lakini yule atakayeenda na kisha amsadikishe, huyo ndio atakuwa amekufuru bima unzila la Muhammad. Man ata kahinan au arafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Sasa hii hadithi ya kuwa atakuwa huyo hakubali swala zake, maulama wanasema kuwa si eti sasa hasiswali, la, atakuwa anatakiwa swali, lakini sasa akiswali swala zake kwa muda wa siku 40, hizo swala hatopata thawabu zake. Kwa sababu sisi tunapotekeleza ibada mfano kama ya swala, huwa si eti tunatekeleza tu kwa sababu ya kuwa ile swala ikubaliwe, la, bali watu tunatekeleza kwa malengo mawili makubwa zaidi. Lengo la kwanza ni ili tulipwe thawabu za hiyo swala, lakini lengo la pili ni kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah ambayo tusipoitekeleza tutakuwa tunastahiki kuadhibiwa. Kwa sababu ya pili ni ili tuweze kuepuka kuadhibiwa kwa kutotekeleza amri hiyo ya swala, kwa sababu Allah anasema kwa kuhusu wale ambao hawatokuwa na swali ya kuwa ma salakum fi saqar, akasema lam nakum minal musallin, kumaanisha kuwa kutoswali ni moja katika sababu za kuingizwa motoni. Kwa hivyo ina maana kwa huyu ambaye swala yake ni sahihi, ikishasihi, ina maana kwa wewe hauwezi kuadhibiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala imesihi, lakini sasa haijakubaliwa kwa kuwa ni kuwa nini, hautolipwa thawabu zako. Kwa hiyo ni kuwa licha kuwa imesihi, lakini sasa thawabu haupati, thawabu haupati. Hasa unaweza ukashangaa itakuwaje swala inaweza kaswihi lakini wewe mwenye umeswali usipate thawabu zake. Hili jambo si la ajabu, kwa sababu ni jambo ambalo pia hutokea kwa mtoto. Mtoto yeyote ambaye bado hajabalighi akifanya ibada yoyote, ile ibada licha kuwa itakuwa ni sahihi, lakini thawabu zinamwendea mzazi. Kama ilivyotokea siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akienda katika safari ya hija, hakutana na msafara mmoja. Katika msafara kulikuwa kuna mwanamke na mtoto. Huyo mwanamke alipojua kuwa huyu ni mtume, akamuuliza ya kuwa mtume, akainua mtoto wake, je, huyu ana hija? Na alikuwa ni mtoto mdogo. Mtume akasema ndiyo, ana hija, lakini thawabu zake wewe utapata. Kwa kumaanisha kuwa hija yake ni sahihi, lakini thawabu huyo mtoto hapati. Kwa si kila ibada ikiswihi eti wewe utapata thawabu, inawezekana usipate thawabu. Sasa hapa pia ni hivyo, ni kuwa huyu Mola anasema swala yake ni kuwa haitokubaliwa, maana yake ni kuwa hatopata thawabu, hatopata thawabu zake. Lakini sasa upande wa kuadhibiwa, hatoadhibiwa kwa kutoswali. Kwa ndio ikawa tafsiri ya pili ya maana ya kuwa lam tuqbal lahu salatun. Na hii yaonekana ya kuwa dhambi hili la mtumwa kukimbia kutoka kwa mmiliki wake ni katika madhambi makubwa, kwa sababu tulisema miongoni mwa taarifu ya madhambi makubwa ni dhambi lolote ambalo Allah subhana wa ta'ala ameonya mwenye kulifanya kuwa mtu huyo atakuwa ni kafiri, ama mtu huyo atakuwa ni mwenye kuingia motoni, ama hatoingia peponi, ama akawa ameambiwa mtu huyo ana laana, ama ikawa mtu huyo ameandaliwa adhabu kali, kaambiwa kuwa ana had ama adhabu kali, Siku ya kiyama, vitu kama hivyo. Kwa hivyo yote inakuwa ni katika madhambi makubwa. Sasa hii hapa, kwa kuwa anayefanya dhambi ile ameambiwa kuwa atakuwa amekufuru, hata kama ukafiri huu utakuwa si kufrun almukhriju anil milla, lakini itakuwa manake ni dhambi kubwa zaidi katika madhambi makubwa. Wallahu a'lam. Jambo hili tulizungumzia, jambo hili tushawahi kulizungumzia karibu siku mbili, yani katika darasa iliyopita mbili ama moja iliyopita. Tukasema ya kuwa mtu asije akaelewa ya kuwa sasa ina maana kwa kumbe Uislamu unalazimisha watu wawe ni watumwa tu na wasikimbie. Kwa hivyo maana yake Uislamu ni vipi yani? Na hali ya kuwa sasa mtu ametoroka angalau amejiokoa, sasa yuko salama, yuko huru. Tena mbona Uislamu unasema kuwa huyu basi hajafanya vizuri, aregee huko? Sivyo hivyo. Isipokuwa nadhani tulieleza kwa jambo hili lilikuwepo, na kwa vile lilikuwepo, Uislamu ulifanya bidii na juhudi kubwa sana kupunguza na kulitoa jambo hili, lakini kwa taratibu ambazo ni za sawa. Sasa lakini kwa sababu ya kuwa wale watumwa walikuwa wakichukuliwa kama mali ya mtu, sasa ingekuwa ni hivyo, ina maana kuwa sasa huyu anayekimbia tayari ashamwacha yule aliyekuwa anamiliki bila mali, na labda alitumia pesa zake kwenda kumpata huyo mtumwa, ambapo lao kama angejua kuwa huyu mtumwa sasa atakimbia, hizo pesa angetumia kwa shughuli zingine. Lakini sasa pia huyu mtumwa ambaye amekimbia si tu kuwa anaweza kupatikana kwa njia ya kununuliwa, bali tulisema kwa kuna njia nyingine ambayo pia ni moja katika njia za kupatikana utumwa. Nazo ni njia gani? Njia ya vita. Ya kuwa ingawa katika vita lazima tuelewane, ikiwa wanaopigana na Waislamu kwa Waislamu, hairuhusiwi Muislamu kumkamata Muislamu mwenzake alafu aseme huyu ni mtumwa kwa sababu alikuwa anapigana na yeye, haikubaliki. Ani mfano kama vile ilivyotokea kukawa kuna majeshi wanapigana wote upande wa Ali na upande wa Muawiya, nilio katika mawqiyatu Jamal ama katika mawqiyatu Siffin, haikuwahi kutokea ya kuwa kuna upande moja ulichukua mateka wa upande mwingine. Kwa nini? Kwa sababu wote ni Waislamu. Kwa haiwezekani Muislamu amweke Muislamu mwenzake mateka kwa kupitia njia nini? Ya vita. Kwa sababu mateka yanapatikana kwa kupitia njia ya nini? Ya jihad. Kupitia njia nini? Ya jihad. Na jihad manake ni makafiri na Waislamu wakipigana. Ama vita vya Muislamu na Muislamu, hiyo si jihad hiyo. Hiyo inaitwa nini? Inaitwa harbu fitna. Kwa hivyo harbu fitna huwa ndani yake hakuna mateka anayepatikana. Na hiyo ni moja katika sababu ambazo zilifanya mpaka wale Khawarij wakamkataa Ali, kwa kuwa Ali alikataa na akakataa kata kata kabisa kuchukua mateka katika mawqiyatu Jamal. Na lao kama Ali angekubali kuchukua mateka, ina maana kuwa pia Aisha radhiallahu anha angechukuliwa kama mateka. Sasa nyinyi muonaje kuwa Aisha achukuliwe mateka na mtu kisha atumiwe kama vile mateka hutumiwa akiwa ni mwanamke na yule aliyemiliki? Aningekuwa ni ukosefu wa heshima na adabu kabisa. Lakini hao sasa makhawarij walikuwa haoni hilo, hao wanalazimisha kuwa lazima achukue mateka. Kwa kuwa nini? Etienda ameshinda vita hivyo, kwa lazima wangechukuliwa mateka. Kwa hiyo jambo hilo nadhani limeeleweka. Sasa ina maana kuwa huyu aliyepatikana kwa njia ya vita, mfano kuwa walikuwa ni makafiri na hawa ni Waislamu, kisha Waislamu wakapigana wakashinda, wakachukua wale makafiri kama nini? Mateka. Kwa hivyo tayari wewe ushaingia katika nini? Katika utumwa. Kwa hiyo hauruhusiwi kukimbia, hata kama utasilimu. Isiwe ni kisingizio kwa sasa nishasilimu, kwa hivyo acha nini sasa nikimbie kwa vile sasa mimi Muislamu, wewe hufai kunimiliki. Hapana. Hata kama utasilimu, ni yule mwenzako ambaye anakumiliki, akishaona kweli wewe Muislamu na mashallah akakupenda kwa ajili ya Uislamu, sasa akuache kwa kupenda kwake. Ama la sivyo, muelewane ni vipi utajitoa katika ule utumwa kwa njia na taratibu za sawa, lakini si eti utoroke alafu eti iwe ndio njia ya kujitoa utumwani. Kwa jambo hilo halikubaliki na halikubaliki. Na kisha sisi tunapozungumzia kwa jambo hili halikubaliki, hiyo ni sheria ya Uislamu, na wala hatubembelezi wale makafiri Eti wakubali, wala hatujitetei eti ilionekane kuwa hii sheria lakini ni kama inataka kutia aibu katika Uislamu. Sasa wacha tutafute mbinu za kutetea ili ionekane kidogo haitii doa. Hakuna mambo kama hayo. Hii ni sheria yetu. Wakubali wasikubali, waseme vipi waseme vipi, hivyo ndio vile imekuja katika hadithi. Kwa hakuna vile wanaweza wakadai kuwa sasa unaona hii tayari inaonekana kuwa Uislamu uko hivi ama uko vile ama uko hivi, kwa sababu hata bila hivyo wanasema. Kwa hivyo hata ikiwa hivyo pia wacha waseme. Sisi muhimu tunashaelewa kuwa nini malengo yake ni mema na ni mazuri, na wala hakuna ubaya wote ambao utakuwa unafanyika hapo. Wallahu aalam. Mlango unaofuatia, babu inama waliyallahu wa salihu almu'minin. Hadithi ya 59, an Amr ibn As, an Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jiharan ghayra sirrin yaqulu ala inna ala abi yani fulanan laysu li biawliya inma waliya Allahu wa salihul mu'minin. Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam anakataa familia yake, anasema ya kuwa ala, tambueni, inna ala abi, hakika wale jamaa wa babangu, yani fulanan, anakusudia fulani, laisu li biauliya, hao kwangu mimi si jamaa zangu wala vipenzi vyangu. Inama waliya Allah, hakika kipenzi changu ni Allah, wa salihul mu'minin, na wale waumini wema. Na waumini nini? Wema. Na muumini yote ambaye ni mwema, basi huyo ndio kipenzi changu na huyo ndio namchukulia kama mtu wangu wa karibu zaidi, wala si jamaangu ambaye eti ni kwa sababu ya kuwa ni katika jamaa za babangu. Hapa abi yatafsiriwa hivyo kwa Kiarabu, manake ni abi, manake babangu. Lakini hii abi hapa manake si babangu. Je, manake nini? Maana yake hapa kuna hadfun, yani kuna neno ambalo limefichwa, na ndio sababu hapa kasema yani fulanan, hapa anakusudia fulani, yani kuna jina ambalo limetolewa. Jina lenyewe ni nini? Ni Talib. Kwa mtume hapa alikuwa anakusudia ni kuwa Abi Talib, inna ala Abi Talib, hakika ile familia ambayo ni ya Abi Talib si katika jamaa zangu wa karibu, wala si katika vipenzi vyangu na marafiki zangu. Je, hawa hii familia ya Abi Talib anakusudia kina nani? Anakusudia Makuraishi. Anakusudia Makuraishi. Kwa hivyo hapa katika hadithi baadhi ya ruwat wanasema kuwa aliposema yani fulanan, ani ni kwa sababu ya kuwa hiyo ni kama kinaya ya baadhi ya maruwat, si mtume alisema hivyo, ni maruwat ndio wanatafsiri. Mtume alisema tu inna ala abi laysu li biawliya. Sasa rawi alhadith, ani wale wapokeza hadithi ndio akasema yani, ani hapo mtume alikuwa anakusudia fulanan, ani fulani, na hiyo fulani nini? Alikuwa anakusudia Abu Talib. Sasa lakini alihofia kufanyaje? Kumtaja. Ndio sababu akasema kuwa yani fulani, nani anakusudia fulani. Na pia mtume alipokuwa anakusudia Abu Talib hakumkusudia Abu Talib mwenyewe, bali alikusudia Makureshi wote kwa jumla, kwa sababu ndio nini, ndio jamaa zake wa karibu. Kwa hiyo mtume akasema kuwa hao kwake anaona kuwa si marafiki zake wala si jamaa zake wa karibu, bali yeyote ambaye atakuwa karibu yake ni yule ambaye atakuwa ni mu'min mwema. Sasa hadithi hii kuna mambo muhimu ambayo ni tuyazungumzie. Kwa nini mtume kuwakataa Makureshi na kusema kuwa yeye anatambua Waislamu wema, Wala hatambui Makureshi ya kuwa ndio jamaa zake wa karibu na ndio marafiki zake. Hapa maulama wanasema kuwa Mtume hakukusudia Makureshi, bali alikusudia wale Makureshi ambao si Waislamu. Ama kuhusu wale Makureshi ambao ni Waislamu, hilo ni jambo ambalo lajulikana ya kuwa hao walikuwa ni katika Ahlul Bait na wana hususia kuliko watu wengine ambao si hao. Kwa jambo hilo ni jambo ambalo linajulikana na jambo ambalo halina mjadala ya kuwa ile familia ya Mtume ilikuwa ina hususia, yani ina fadhila ya kipekee ambayo watu wengine ambao si hao walikuwa fadhila hiyo hawana. Mfano tu tuchukulie ule wa karibu zaidi kwa hili jina la Abu Talib, nani? Ni Ali. Na nyinyi mwajua fadhila ya Ali kwa Mtume ni kiasi gani. Ali ni katika watu ambao walikuwa ni wa karibu zaidi na Mtume kuliko watu wengi tu katika maswahaba. Lakini sasa hapa Mtume hakukusudia watu kama kina Ali, la, bali alikusudia wale Makureishi ambao nani si Waislamu. Kwa ndio Mola akasema hapa, licha kuwa alitumia neno la kukusanya ya kuwa ala abi, lakini makusudio wanasema kuwa ni kuwa alitaja watu wengi ambao wanaenea wote, lakini alikuwa anakusudia baadhi tu, wale ambao si Waislamu. Kwa hivyo ni katika lafdhi ambazo wanasema min itlaqi alkull wa iradati alba'd, min itlaqi alkull wa iradati alba'd. Anaweza ukatamka maneno ambayo ukawa unamaanisha kitu chote, lakini kumbe unamaanisha katika hicho baadhi yake tu. Naam, na hii katika lugha ya Kiarabu huja sana katika maneno ya Waarabu. Mfano hata kwenye Qur'ani Allah aliposema ya kuwa yajaluna asabiyahum. Sasa pale aliposema asabia akamaanisha walikuwa wanatia vidole vyao fi adhanihim, ndani ya masikio yao. Kwa hivyo hapa min itlaqil kull, yani unatumia lafzi ya kul, lakini wakawa wanakusudia nini? Baadhi, yani wanaingiza sehemu ndogo tu katika kidole, tena si vidole. Sababu mtu hawana uwezo wa kuingiza vidole vyote sikioni, vitaingia vipi? Hata kimoja chenyewe kiingie, itakuwa vingi vingie. Kosa hii ni kama hapa, maana yake unatumia lafzi ambayo inakusanya vitu vingi, lakini ikawa katika hiyo lafzi unakusudia tu vitu baadhi. Kwa hiyo ndio maana ya hadithi hii. Sasa ikiwa ni hivyo, ina maana gani? Ina maana kuwa man ahsana wa amila salihan, ya kuwa yeyote atakayekuwa ni mwema na akafanya matendo mema, wa in ba'uda nasabuhu, hata kama nasabake itakuwa iko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo lakini atakuwa ndio Mtume anamzingatia kuwa yuko karibu yake zaidi kuliko nani? Kuliko yule jamaa yake ambaye ni katika Makureshi lakini akawa si katika Waislamu. Kwa Mtume akasema walaisa walii mankana ghaira salihin, lakini kipenzi changu hata kuwa yule ambaye si mwema, wa inkana nasabuhu qariban minni, hata kama nasabake iko karibu na mimi. Unaelewa? Kwa hivyo hiyo yaonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazingatii sana ya kuwa yule mwema ni yule ambaye atakuwa ana nasaba naye, na yule atakayempenda anampenda kwa sababu ya nasaba yake, bali alikuwa anaweka kuwa kipimo cha ukaribu wake na yeyote na mapenzi yake na yeyote, kipimo chake nini? Ni Uislamu na wema wake, wala si nini familia na kabila. Kwa Mtume akasema wa kwanza kabisa ambaye anamtanguliza katika mapenzi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wa pili nani? Ni Muislamu mwema.
Swali ni hili, je, ina maana kuwa mtume alikuwa hawajali wale jamaa zake ambao si Waislamu wa mujibu wa hii hadithi, na alikuwa hawatambui? Kwa hivyo maana yake kuwa hawa alikuwa akiwapuuzilia mbali na hata hawafanyi chochote katika wema? Jawabu ni kuwa hapana, kwa sababu ya kuwa kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amethibitisha ya kuwa licha ya kuwa kweli hao hatowapa mapenzi ambayo atawapa Waislamu, lakini pamoja na hivyo atawafanyia wema, wema ambao utakuwa hauna maana ya mapenzi, bali utakuwa na maana ya kuunga kizazi. Kwa sababu mtu hata kama jamaako si Muislamu, hiyo haina maana kuwa sasa atakuwa amekosa haki kwako wewe ya silatu rahim. Hiyo haki bado anayo. Kwa hivyo Mtume amethibitisha jambo hilo kwa hadithi nyingine ya kuwa yeye licha ya kuwa hao ile haki ya kufanyiwa wema kwa ajili ya Uislamu na kupenda kwa ajili ya Uislamu wameikosa, lakini hawatakosa haki ya kuungwa kizazi, kwa kuwa hiyo ni haki kwa yeyote ambaye ni familia yako. Naam, akasema Mtume katika hadithi, walakin ura'i lidhi rahim haqqahum bisilati rahim. Wa yahki Amr ibn al-As annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Huyu Amr bin As anasimulia, anasema kuwa alimsikia Mtume akisema, walakin lahum rahimun qurabatun abulluha bi balaliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivyo ya kuwa licha ya kuwa watu hao nimewaweka katika fungu hilo, ya kuwa hao si katika jamaa zangu ambao nitawafanyia mapenzi kama ninavyowafanyia Waislamu, lakini licha hivyo, lakini Mtume akasema hao wana ukoo na mimi na ukuruba na mimi waki ukoo. Kwa hivyo abulluha, nitakuwa na utotesha ama na ulowesha, bi balaliha, ani kwa unyevunyevu wake. Hapa Mtume alikuwa anamaanisha ani nitakuwa na waunga kwa ajili ya ule ukaraba ama ule ujamaa wetu wa karibu ambao unatuunganisha. Ani kwa maana hiyo Mtume hapa katika hadithi ambayo nimewasomea sahihi amefananisha familia yake na ardhi, ya kuwa hiyo familia yake mfano wake ni mfano wa ardhi, na kwa hivyo hiyo ardhi hatoiacha iwe ni ardhi kame ikauke, bali atakuwa anaimwagilia maji ili ardhi ile iweze kuwa na rutuba, na hata ikiwa inamea imee mimea inavyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ana haki ya kufanya hivyo. Sasa kule kumwagilia maji katika ile ardhi kinaya nini? Ya kufanyia wema, sababu unapomwagilia ardhi maji, hiyo ni unafanyia ile ardhi jambo zuri, na mwisho ile ardhi inafanyaje? Inapata rutuba. Sasa na hiyo husaidia mtu akiwa na jamaa zake na akawa wale jamaa zake wengine si Waislamu, haimaanishi sasa uwakate moja kwa moja kuwe hakuna mawasiliano kati yako na hao, la, bali yatakiwa uwatenge kwa mambo ya kidini, na pia usiweke karibu sana zaidi ya jamaa zako Waislamu na hata Waislamu wenzako, lakini kwa kiwango fulani yatakiwa pia waoneshe kuwa bado unawakumbuka na unawajua ya kuwa ni jamaa zako, kwa baadhi ya mambo ambayo Uislamu ukikuruhusu kuwafanyia wafanyie. Kwa baadhi ya mambo ambayo ikiwa Uislamu unakuruhusu kuwafanyia wafanyie, kwa nia ya kuwa nawafanyia hivi kwa ajili ya kuunga kizazi, kwa ajili ya kuunga kizazi, na pia kwa nia kuwa nawafanyia hivi ili uende ikawa sababu ya hao kuwa kupendezewa na nini, na mambo haya ambayo nawafanyia, na mwisho ikawa sababu yao ya kusilimu.
Ikawa sababu yao ya kusilimu, bali pia ikawa ni njia moja katika njia ambazo zitakufanya wewe uwe sasa unaweza ukawafanyia dawa na wakakusikiza, na mwishowe baadhi yao wakafanyaje, wakapata hidayah. Kwa jambo hilo jambo ambalo la kubalika, lakini kwa misingi zake. Naam. Kwa hadithi nadhani itakuwa imeeleweka, wallahu aalam. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ashikueleza hata akasema ya kuwa yeye siku ya kiyama hakuna yeyote ambaye atamfaa mtume eti kwa sababu ya ujamaa wake. Kwa hivyo hapa alikuwa mtume anamaanisha kuwa kila mtu ajibidishe, ajifae kwa sababu ya kusilimu kwake ili afaidike na Uislamu wake, wala si kutegemea kwa vile mtume jamangu sina shida, hata kama sitaslimu mbele mbele huko hata niacha mkono. Kwa unapata mtume mfano alikuwa akiita jamaa zake kwa majina ya ukoo wao, kisha akawaambia kuwa mimi sitawafaa mbele Allah na chochote, mpaka mwisho akaita binti yake akamwambia, ya Fatimata binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, salini min mali mashiti la ughni anki min Allah shay'a. Yani maana yake ni kuwa mbele ya Allah kila mtu kitakachomfaa ni wema wake na Uislamu wake na imani yake. Na kisha mtume akasema, man batta bihi amaluhu lam yusra bihi nasabuhu, yule ambaye amali zake zitamfanya abakie nyuma na zimcheleweshe asiwe mbele na watu watakaokuwa mbele, basi ili nasaba yake haiwezi ikampeleka mbele ikamtanguliza. Kwa hata kama nasaba yake yeye ni Quraish, haiwezekani ile nasaba yake eti imtangulize na ile hali amali zake hazitoshi kumtanguliza kuliko wengine. Kwa jambo hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa ya kuwa katika Uislamu Mtume ameweka wazi kabisa ya kuwa mtu ajitahidi na amali yake ndio itamkurubisha na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amali yake ndiyo itakayomkurubisha na Mtume, wala si nini, wala si nasaba yake. Lakini sasa kwa maana hiyo pia haifai tuchukulie kuwa Mtume kumbe alikuwa hajali nasaba yake. La, alikuwa pia kama wewe ni Muislamu na wewe ni katika Ali Muhammad, bila shaka una fadhila yako ya kipekee kwa kule tu kuwa katika kizazi cha Mtume. Na moja katika mambo ambayo yako wazi ya kuwa hayo mambo Makureshi wanayo kinyume na wengine. Nyinyi mwajua kuwa Makureshi wakiwepo ilikuwa hakuna mwingine ambaye anaruhusiwa kuwa kiongozi asiyekuwa hao. Unaelewa? Na hiyo ni moja katika dalili ambazo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu aliitumia kwa kuwanyamazisha nani? Wale Ansar, ili waache matata, kwa sababu alikuwa ameanza kudai kuwa hao pia watakuwa na kiongozi, kisha na Makureshi pia wachague kiongozi wao, haina shida, kila mtu awe na kiongozi wao, asikao kuna utata. Lakini Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akawaambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema ya kuwa nahnu al-umara wa antum al-wuzara, ani sisi Makureishi ndio tuna haki ya kuwa viongozi na nyinyi Ansar haki yenu ni kuwa nani? Ni kuwa wasaidizi wetu katika uongozi, mawaziri, lakini si eti muwe viongozi. Na waliposikia kwa kumbe Mtume alisema hivyo wakakubali, na wakati na mwishowe sasa nini, mkondo ukafata njia yake, njia ikafata mkondo wake. Nadhani jambo hilo liko wazi. Kwa hivyo kule kwa hao wamepewa kipaumbele katika uongozi, tayari ni fadhila, na hiyo fadhila hawakuipata isipokuwa ni kwa sababu ya kuwa Allah aliwajalia wakapatikana katika kizazi hicho cha nini, cha Makureishi. Lakini sasa baada ya kusilimu. Naam, mlango unaofuatia, babu jazaa'ul mu'mini bihasanatihi fi dunya wal akhirah wa ta'jilu hasanatil kafiri fi dunya. Ani mlango ambao wazungumzia kuhusu malipo ya Muislamu na mu'min bihasanatihi, kwa ajili ya mema yake, fi dunya wal akhirah, ya kuwa huwa analipwa hapa duniani na hata kisha analipwa akhira. Wa ta'jilu hasanatil kafir, na kutangulizwa malipo ya mema ya kafiri fi dunia, hapa duniani. Kwa hivyo huu mlango unamaanisha kuwa kufanya wema ni jambo ambalo hufanywa Na Muislamu, lakini hata kafiri pia huwa anafanya wema. Hili jambo ambalo Uislamu unazingatia hivyo. Kuwa wema si lazima uwe Muislamu ndio ufanye, hata kafiri pia anaweza kufanya wema. Lakini sasa tofauti ya wema wa Muislamu akiufanya ni kuwa Muislamu huwa anapata malipo mara mbili. Hapa duniani analipwa na pia kesho akhera analipwa. Lakini kafiri naye akifanya wema, wema wake atapata malipo yake hapa hapa duniani peke yake. Kesho akhera hapati. Na hapa huu wema wa kafiri pia hauwezi kuwa deni kwa Allah. Ya kwa ikiwa hatulipwa hapa duniani basi itasema Allah lakini hukunilipa, kwa hiyo sasa itakuwa saa bado na deni nipe. Hapana. Ni kuwa asipolipwa hapa duniani, kwa sababu pia si lazima alipwe. Asipolipwa itaenda hivyo, na siku ya kiyama huo wema wake utakuwa nini? Ni habaan manthura. Naam. Hadithi ya 60, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha la yadhlimu mu'minan hasanatan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu mu'min wema wowote, yu'ta biha fi dunya, huwa anapewa hapa duniani kwa ajili ya huu wema ambao ameufanya, analipwa hapa duniani akapewa malipo yake. Kisha wa yujza biha fil akhirah, na kisha pia atalipwa kwa huo wema akhira. Hasa hapa ina maana mpata mara ngapi? Mara mbili. Wa amma al-kafiru, ama kafiri, fa yut'amu bihasanati ma amila biha lillahi fi dunya, analishwa bihasanati, kwa ajili ya wema, ma amila, aliyofanya, biha lillahi, na akaufanya wema huo kwa ajili ya Allah, fi dunya, hapa duniani. Hatta idha afdha ila al-akhirah, mpaka atakapokuwa sasa ameenda huyo kafiri akhira, amekufa, lam takun lahu hasanatun yujza biha, hatokuwa na wema wowote ambao atakuwa ni mwenye kulipwa kwa wema huo. Kwa nini? Kwa kuwa mema yake yote ashalipwa hapa duniani. Kwa hivyo hadithi hii ina maana kuwa kafiri pia hulipwa. Ina maana kuwa kafiri pia hulipwa akiwa atafanya wema kwa ajili ya Allah. Lakini sasa kulipwa kwake ni kupewa nini? Ni kupewa chakula na riziki na kupewa baadhi ya neema na mema mengine hapa duniani. Kisha baadaye akifariki itakuwa ndo mwisho wa kulipwa kwake, na siku ya kiyama hamna chochote atakacholipwa. Kwa hivyo hadithi hii ni moja katika hadithi ambazo bila shaka zaonesha fadhila kubwa zaidi ya kitu gani? Ya imani. Na kwa kuwa kumbe imani ndio msingi wa kukubaliwa matendo ya mja ili alipwe hapa duniani na hata kesho akhera. Lakini pia katika hadithi, miongoni mwa faida ambazo tutazipata, tunatahadharishwa na shirki na tunabainishiwa uovu wake, uovu wa ukafiri, ya kuwa kumbe ukafiri unabatilisha na kuharibu kabisa matendo mema yaliyofanywa na huyo kafiri, na kisha akafa akiwa hakuslimu. Hayo mema yake yote yanakuwa hayamsaidii. Kinyume na lau kama angeyafanya akiwa ni Muislamu, yangemfaa zaidi siku ya Kiyama. Lakini pia katika hadithi faida nyingine ambayo tunaipata, wafihi anna man mata ala al-kufri la yanfauhu amaluhu. Hiyo ni kaida ambayo inajulikana ya kuwa yeyote atakayekufa katika hali ya ukafiri hatonufaishwa na matendo yake mema. Sasa ukishajua hivyo utaelewa ya kuwa miongoni mwa visa ambavyo ni vya uongo Na havikubaliki ni visa vya watu wa bid'a ambavyo walipata hadithi fulani kwenye Sahih Bukhari, hiyo hadithi wakaidandia, wakaanza kuieneza kabisa kwa kuwa eti inaonesha maulidi ya somwe. Miongoni mwa hivyo visa ni hadithi ambayo husimuliwa ya kuwa Abu Lahab, na mwajua kuwa huyu Abu Lahab alikuwa ni ami yake Mtume, ya kuwa baada ya kufa kwake kuna mtu fulani aliota kisha akamuona Abu Lahab usingizini, halafu akamuuliza Abu Lahab, vipi, hebu nieleze habari ya huko baada ya kufa. Abu Lahab akamwambia kuwa huku ni kugumu, huku hali ni ngumu sana, ingawa lakini hali ni ngumu mimi, lakini kila Jumatatu huwa napewa nafuu, siadhibiwi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa Mtume alipozaliwa nililetewa habari ya kuzaliwa kwake. Muhammad alipozaliwa nililetewa habari ya kuzaliwa kwake. Ni habari nilipoletewa nikafurahi sana, mpaka ile furaha yangu ikanipelekea nikamwacha mtumwa wangu ambaye ni Thuwaibatul Aslamia huru, kwa sababu tu ya furaha kwa Muhammad amezaliwa. Hasa kwa sababu hiyo huwa nalipwa kwa hiyo furaha yangu ya kumfurahikia kuzaliwa kwa mtume, na pia kwa ule wema aliofanya wa kuacha mateka wangu huru kwa ajili ya mtume kuzaliwa. Hasa ile kulipa kwangu huwa nalipa kufanyaje? Kuacha kuadhibiwa, na kisha pia napewa maji, yani kana kwamba yanapitia kwenye kidole, yani maji kidogo tu angalau pia ninywe, ingawa hainiondolee kiu. Hichi ni kisa cha uongo. Na ni kwa sababu kwanza, licha kuwa hadithi hii kwenye Bukhari, hiyo haimaanishi kuwa sasa washapata hoja. Kwa sababu katika Bukhari hii hadithi Imam Bukhari ameitaja, lakini katika nini? Katika muallaqati zake, wala si katika hadithi ambazo ameitaja na isnadi. Na hadithi yote ambayo katika Sahih Bukhari na ni muallaq, muallaq maana ni hadithi ambayo haina isnadi kamili. Hiyo hadithi ziko aina mbili. Ikiwa imekuja katika sighatul jazmi, basi hiyo hadithi ni sahihi. Kwa utafiti wa maulama wamefanya tatabu na istiqra ya hadithi zote hizo wakaona kuwa ni sahihi. Lakini ikiwa hadithi imekuja katika Sahih Bukhari na ni katika muallaqat na ikaja katika sighatut tamrid, qila ruya, basi itakuwa hiyo ni dhaifu. Na hii sasa hichi kisa hadithi yake imekuja kwa njia hiyo ya sighatu tamrid. Kwa hivyo maana yake ni kuwa haina msingi kabisa. Lakini pamoja na hivyo, miongoni mwa mambo yanayovunja usahihi wa kisa hichi ni kuwa hawa wanasema kuwa eti Abu Lahab alimwacha Thuwaiba al-Aslamia eti wakati mtume alipozaliwa, ambapo ukisoma katika tarikh unapata kuwa huyu Thuwaiba al-Aslamia aliendelea kuwa ni mtumwa wa Abu Lahab mpaka hata mtume anahama Makka anda Madina, alikuwa bado huyu ni mtumwa. Sasa mbona mambo ni tofauti? Mpaka hata yapokewa kuwa mtume licha kuwa amehama, lakini alikuwa akimtumia baadhi ya zawadi kwa sababu ya kumuonesha kuwa bado anakumbuka fadhila aliyomfanyia kwa kumnyonyesha. Naelewa? Kwa hivyo hiyo si kweli ya kuwa eti alimwacha huru, bali alibakia ni mateka hata baada ya mtume kutumilizwa na hata baada ya mtume kuhama alikuwa bado ni mateka wa Abu Lahab. Kwa si kweli. Lakini sasa kubwa zaidi kuliko yote hayo, kinachoonyesha kuwa hichi kisa ni cha uongo nini? Ni hadithi ambayo tumesoma sasa hii ya kuwa kafiri yeyote akifanya wema wowote hawezi akalipwa kesho siku ya kiyama. Sasa itakuwaje hichi kisa chasema kuwa Abu Lahab eti yuko huko lakini hulipwa kwa ule wema ambao alifanya? Eti sasa ndio wanasema sasa ikiwa huu ni kafiri na kwa sababu ya kufurahikia kuzaliwa kwa mtume analipwa, itakuwaje sasa Muislamu afurahi mpaka afanye maulidi na ite watu apike pilao alafu eti mseme kuwa ati hana malipo? Mambo gani haya? Hebu niambie, hoja inajengeka kwa jambo ambalo si la msingi kabisa. Sheikh Albani alikuwa akisema kuwa ukitaka kwanza kujenga hoja, kwanza simamisha nini hiyo dalili, akisha kuwa ni sahihi, kisha ndio anze kujenga hoja. Naelewa? Yaani ni kuwa alikuwa akitumia msemo wake ya kuwa mtu akitaka kwanza kupiga randa mbao, akisha kwa kwanza umeweka randa ile mbao sehemu ambayo ni madhubuti, Sio ukapiga randa hivi ile mbao yenyewe ukaisukuma ikaenda mbio kabisa ikaenda huko. Ama ukitaka kuchonga kama ni mbao maua maua hivi, lazima kwanza ile mbao uweke mahala itulie ndio anze kuchonga, vinginevyo kianza kubabaika hivi ile maua yataharibika. Hiyo ni msemo kumaanisha kuwa hadithi ukitaka kuitumia ili iwe ni hoja, kwanza hakikisha kuwa hadithi ni sahihi, na hii hadithi si sahihi kabisa. Kwa jumla, moja katika sababu kubwa ambazo tunapinga nazo hii hadithi ni kwa kuwa Mtume, hii hadithi inaenda kinyume na hadithi zingine ambazo ni sahihi kama hii ya kuwa kafiri mema yake ambayo ameyafanya hayatumfaa. Sasa itakuwaje hii inasema kuwa Abu Lahab wema wake unamfaa? Nadhani nimeeleweka. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.